Au Aaron na Joyce Kiria
Haijalishi.
au Joyce Kiria Kyara
Mr. and Mrs.
au Mr. and Mrs.
Mr. and Mrs. Kipi? Yani
So why, kwani lazima tubadilishe majina? Kwani lazima tuwe na title mpya? Si wewe unajulikana ni Aaron, mimi ni Joyce Kiria.
kwani mimi ndo naibadilisha jina?
So why tuanze kubabaika na majina na title Mr. and Mrs.
Wewe hutaki kutokea au kuita
For what? Sio sitaki, unaweza kuniita lakini why ni change?
official wife.
Why ndio nini?
Official wife.
Kwa hiyo kama jana tulikuwa tunasema imenichukua ndoa tatu kupata mtu sahihi, na wewe ukasema ni mbili. Kwa hiyo utakuwa unaitwa majina mpaka lini?
Sasa aliyekuwa sahihi unampa jina, anakupa jina.
Ya kwanza umeitwa nani? Wa pili lakini still bado sisi ni binadamu, right?
Aliyekuwa sahihi ndio hiyo.
Lakini bado ni binadamu. Sahihi for now, but I don't know if you change.
Ndio huyo unampa jina.
Akibadilika.
Sina unabadilisha jina.
Kwa hiyo utakuwa unaitwa majina mangapi?
Sasa kuna ubaya gani?
Utakuwa unaitwa majina mangapi?
Yote.
Yote. No, that is not fair.
Kwa nini?
Kwa sisi wanawake. Na kila siku you keep changing names. Hiyo mambo ya majina kwanza ianzie wapi?
Lazima muolewe. Lazima muolewe.
Kwani lazima niitwe jina?
I don't know.
Sio lazima niitwe jina. Sio lazima niitwe jina.
Sio lazima.
Sio lazima niitwe jina. Kwani jina litabadilisha nini? If you are my husband, you're my husband.
Being,
Nini itasaidia nini?
belonging to, belonging to.
Itaongeza nini? Maana yake nini?
Ah, sijui. Kama sisi mfano
So I don't see the point kwa sababu sisi
kwenye kabila mfano tunasema kwa mfano wewe hapo, si ndio?
hizo si ndo traditional.
Mfano wewe umechanganya Mchaga na nini?
Mimi ni Mchaga.
Mchaga na nini?
Mimi Mchaga OG.
Babako alikuwa Mchaga pia?
Wote wa Kibosho.
Ah, sawa sawa. Kwa mfano mimi sio Mchaga peke yake, lakini dunia inaniambia inabidi nifuate kabila ya baba. Why?
Ndio hivyo sasa.
Why?
Ndio hivyo.
Ndio same thing na ndio hiyo na nani, ndio hivyo hivyo na majina.
Ndio sasa mambo sio kila kitu cha kidunia, sio
Ndio maana nauliza why, ndio maana nauliza why.
kila kitu cha kidunia kina maana.
No, but hata yenyewe it doesn't make sense. I think kwa nini mimi niwe labda, kwa nini niwe Mchaga? Lazima niwe na element ya Uchaga, lazima niwe na Uchaga ambao I don't think necessarily ni issue ya kuzaliwa au damu tu, I don't know. Lakini mimi ni binadamu kimwili, si ndio? But ukiniambia mimi ni Mchaga, why Mchaga? Kwa sababu babangu alikuwa Mchaga, but mamangu alikuwa Mchaga, so kwa mamangu ana right na yeye kuniclaim mimi au?
Ndio hapo sasa mtakapojua.
Ah, nauliza.
Ndio hapo sasa mtakapojua.
Eh? Ah, nauliza.
Ndio hivyo.
Ah, unachokiuliza ndo nachokiuliza mimi. Kwa hiyo mamangu ana right, wakati tena yeye ndo kaniweka tumboni miezi 9 na ndo nyumba yake.
Na yeye saa nyingine aliachwa akakulea wewe saa nyingine kama mama sisi.
Kwa nini nisiwe kabila lake?
Kama kiukweli kama mimi watoto ningetamani kuwapa mimi majina yangu.
Kwa nini nisiwe kabila lake na wala kabila lake? Sasa kwa nani anayekunyima?
Mimi ndio.
Si watoto wako?
Yeah.
Nani anayekunyima?
Hamna anayeninyima.
You do it.
Yeah.
Sasa nani ungetamani? Unatamani kitu ambacho natamani kwenda mbinguni ambayo I'm in control.
Mila na tamaduni.
Natamani kitu unachokitamani unakifanya.
Unajua hicho kitu nimejaribu kufanya, sema ndio hivyo maprocess yamekuwa mengi.
Au umekuwa naye banana zote. Natamani niwe nawe.
Mimi sina shida na mashemeji yangu, no? Kwamba natamani lakini sifanyi.
Mwite banana tuimbie hapa, tuimbie, atuambie natamani.
Yeah, kwa sababu yeah, lakini yani kiukweli hizi vitu za majina tukirejea kwenye pointi ya msingi, majina like sisi kama wanawake unaolewa saa hizi, haya unajiita sijui nani, Joyce Kiria nani, Joyce Kiria nani, Joyce Kiria Joyce, jamani.
Mimi ndio maana nimekupa mfano. Usikiza, ngoja. Nimekupa mfano hai, sikiza. Subiri, ndio maana nimekupa mfano.
Ah, no way.
Tunazaliwa, tunarithi, wanasema unarithi kabila la baba. Nani ameamua hichi kitu? Who decided?
Ndio maana tunasema baba yetu ni Adam.
Sasa mbona ameitwa Aaron Adam? Nani ameitwa Aaron Adam?
Anasema baba yetu ni Adam.
Adam alikuwa kabila gani?
Ni kabila la Mungu.
Adam alikuwa kabila gani?
Ni kabila la Mungu.
Kwa hiyo niite Aaron Adam Mungu. Hiyo tabu.
Baada pointi 50.
AAM, eh? Aaron Adam Mungu.
Pointi 50.
AAM. Basi kwanza leo na waruhusu jamani, ndugu wa Tanzania. Awali ya yote.
Naomba mnitambue kama Aaron Aaron Adam Mungu.
Mi kwa kweli nilisema biashara ya majina, I'm not going to do that. I'm not going to play this game.
Ngoja, let me tell you a story. Ngoja nikupe story basi. Hii yote imetokea wapi?
Siendi kucheza hii game ya majina.
Ngoja.
Eh.
Hivyo najua kuna nchi nyingi za Kiarabu
Uh-huh.
bado kuna vitu vingi wanawake hawawezi kufanya bila wanaume, bila ruhusa ya wanaume, especially wasichana.
Uh-huh.
Kuna nchi hata Saudi Arabia wenyewe wameruhusu wanawake kuendesha magari juzi recently tu walikuwa waruhusu hata kuendesha magari.
Mhm. Mhm.
So unafahamu hicho kitu.
Mhm.
Stori za Biblia unaona jinsi wanawake walivyokuwa wananyanyaswa, wanakandamizwa.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo kuacha jokes, utani aside, dunia imeumbwa ikawa dominated na wanaume.
Mhm.
Sheria nyingi maumengi tumejiwekea sisi tunachokitaka.
Mm. Mhm. Bado hamjaongea.
Kwa hiyo kikweli mimi mwenyewe kuna vitu hata make sense.
Bado hamjaongea.
Kama mimi sasa hivi kuna issue ya kabila, mama yangu nimekaa tumboni kwake miezi 9. Kama kuna mtu anastahili mimi nifuate kabila lake ni mama yangu, lakini nafuata la baba.
Mm.
Why? Kwa sababu wao ndo wanaume, sheria zimewekwa.
Wamedominate.
Ubini wamedominate ubini, ndio hivyo hivyo na ubini pia kwamba ukizaliwa wewe inabidi uchukue jina la baba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jina la mama inakuwaje?
Mm. Mm. Kama hivi tukioana, mimi lazima
Umeona? Tukioana wewe, lakini wewe ni binadamu nawe pia una pumzi, unapua, una kila kitu kama mimi. Kwa nini uchukue jina langu? Kwa sababu tu umeolewa na mimi, but haki ya kuolewa na kuoa iko kwa nani? Siko kwa watu wote wawili.
yes, tumeoana.
Sasa kwa nini wewe basi wewe na wewe uitwe nini?
Sasa kwanza tuite Aaron Kyara Kiria.
Joyce Kiria Kyara. Kwa hiyo wote tubadilishe majina, si ndio? Ili ijulikane sisi wote tuko tumeoana na ndio tunaoana.
Eh, tumeoana. Na wewe uko ehe.
At least hiyo inakuwa fair kidogo.
Aaron Kyara Kiria na mimi nakuwa Joyce Kiria Kyara.
Kiria Kyara, kwamba familia mbili zimeungana ndio una suggest hivyo.
Yes, that is at least hiyo. Aha. Ah, sasa mambo ya wanawake sisi tu ndo tuna keep on badilisha ring majina, ukizingatia na binadamu wamekuwa ni vigeugeu, huwezi kujua ya kesho, then mtu ina maana akidivorce tena anaanza upya, akidivorce anaanza upya.
Yeah. Kwa hiyo
Eh? Wengine wamekataliwa. Nakumbuka kulikuwa na mbunge mmoja alikuwa anatumia jina la mme wake. Huwezi kuamini, walipo divorce yule mwanaume akamwambia marufuku kutumia jina langu, na alikuwa ameshafikia stage za kujenga biashara zake, na alikuwa anatumia sana ubini. Ubini uliokuwa umejulikana ni wa mumewe, kwa hiyo alilazimika kwenda yeah, lakini yule mwanaume alimwekea mguu chini akamwambia don't use my name.
yeah, of course kuna maelewano siku hizi watu wanawekeana mapema ya kibiashara. I think no, yeah, of course, yeah, I think kiukweli huyo mwanaume alikuwa na haki.
Hapa hapa Tanzania.
Sawa, huyo mwanaume alikuwa na haki kukataa. Lakini pia nafikiri iwe fundisho kubwa kwa wanawake.
Ehe.
Iwe fundisho kwa wanawake kwamba kama unataka kujenga brand yako, umeona, kama unataka kujenga brand yako kwenye biashara yako, basi usibase kwenye vitu ambavyo labda sijui nisemeje, vitu ambavyo viko dynamic, yani vitu ambavyo vinaweza kubadilika.
Ah, we. Mi ilivyotokea ya kwanza nikasema no way, I'm not going to play this game. Kubadilika
Yani ni sawa sawa, of course nitakusema tattoo, lakini tattoo siku hizi unaweza kufuta. Kuna wale wanaandika tattoo za wapenzi wao, siku hizi zinafutika. My point ni kwamba majina, kuna watu wanawekeana maelewano ya kibiashara, mnaachana, lakini bado wanaendelea kutumia ile brand name kwa sababu ndio hivyo walioana kibiashara, wanalipana, umeona, it's business.
ni kibiashara, right? Mhm. Mhm.
Lakini kikawaida mimi personally binafsi ukiniuliza, labda mimi I'm not the right person kuulizwa hili swali. Kwa nini? Kwa sababu tayari mimi sio mtu kwenye maboksi, wewe unafahamu.
Yeah.
Mimi sio mtu kwenye maboksi.
And that's why I choose you.
Mimi I'm a free bird. Mimi na fly everywhere.
That's why I choose you.
Umeona?
Mhm.
Everywhere. Kwa hiyo point yangu ni kwamba maswali mengi naweza kujiuliza, nimejiuliza hiyo ya kabila. Kwa nini situmie jina la mama, tumie la baba? Kwa nini siende kabila la mama? Lakini haya yote wanaume ndio tuliamua. Na maana miaka na miaka iliyopita, wakati ukandamizaji wa wanawake ulikuwa mkubwa, tulizungumza kwenye kipindi 50-50 kwamba hata hii swala la kupiga kura hili, nchi nyingi hata za Ulaya limeanza kwa wanawake, wameanza kupiga kura is actually less than 100 years ago.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yani kuna hii swala la kupiga kura, wanawake walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura. Acha tuache watu weusi.
Kuna mavitu mengi, kuna vitu vingi.
Kwa hiyo ni vitu vingi. Kwa hiyo point yangu ni kwamba nafikiri tunavyokuwa, tunavyoelimika, tunapofunguka fikra na mind, na especially kwa Wakristo. Wakristo wananifrustrate sana.
Biblia, lakini bado wanawake wanakandamizwa sana.
Sasa kwani Yesu alipokuja watu waliokuwa
Umeona? So sijui sijui wanasomaje, I don't understand.
wanasomaje nini? Wao wamekalia makuhani na manini
Umeona? Maana kuna wanawake washoka wako kwenye Biblia, nashangaa hawazungumzii, wakina Esther, Mariam, Miriam, wako wanawake washoka.
ambao bado stori za wanawake zilizoandikwa kwenye Biblia ni chache.
Umeona? Wako wanawake washoka kibao, wakina Mary Magdalena.
Stori nyingi zilizoandikwa kwenye Biblia ni za wanaume pia.
Umeona? Anyway, my point ni kwamba yani jina, mimi kwa sasa hivi ninachokiamini ni kwamba name, jina ni la kwako, mimi nina la kwangu, si ndio?
Yeah.
Ina define mimi na kudefine wewe. Mnapoana kuna desturi za binadamu, lakini kuna principles za kimungu na kuna vitu vya kiroho. Hizi tunazozungumzia hapa ni mambo ya kibinadamu.
Haya majina majina.
Majina ni mambo ya kibinadamu. Hizi ni taratibu za kibinadamu, ni sheria za kibinadamu ambazo tukianza kwenda deep tunaweza kuzungumzia hata ndoa yenyewe, sijui cheti nini, hizo zote ni taratibu za kibinadamu. Actually kimungu principle, hata swala la vyeti nini sio issue kwake, kwa sababu yeye is more spiritual.
Kwa sababu Adam alivyomwona Hawa tu akadeclare kwamba huyu,
Yes, sioni cheti, hamna mtu ananiambia kuna cheti kilitolewa baada ya Adam na Hawa kukutana naye. Hakuna, alideclare, na ndio maana Mungu, Biblia inazungumzia maagano.
alideclare tu kwamba huyu ndio mke wangu.
Hii swala la maagano, damu, spirit, mnapobadilishana, tunazungumzia vitu vingi, spiritual ties nini, ni watu walikuwa, lakini sisi tumeweka traditional kufunga ndoa, mchungaji aje aombe afanye nini, but actually ile sio ndoa.
Lakini unajua pia kwenye sheria
Tunafanya hivyo ni taratibu za sisi kibinadamu. Anyway, turudi kwenye point yetu ya msingi.
nilikuwa nataka nikwambie pia sheria yetu inatambua wale watu ambao hawajaenda either kanisani au msikitini au kwa DC wanaishi pamoja, sheria inawatambua kama wanandoa, kwa sababu yes, baada wakikaa pamoja mume na mke wale ni ndoa kabisa, sheria inatambua hicho kitu.
Wanaishi pamoja. Baada ya miezi 6, miezi 6. Sasa sisi Tanzania tumecreate. Sasa mi naomba wasikie, maanake watu wamekremisha kwamba wanafikiri ukienda kuendekane.
Mpaka tu upelekwe kanisani, msikitini, wapi.
Ndio maana nafikiri wa understand hilo term.
Hizi ni baraka
Ndio maana sisi tulisema tunabariki ndoa. Ndoa sisi tulikuwa tushafunga, maagano binafsi ilikuwa tayari.
Tushafunga, tulikuja kwa yes.
Hii ni different case, spiritual matters. Lakini sasa watu wanashindwa kuelewa hichi kitu, wanasema wale hawana ndoa, hawana ndoa, kwa sababu watu wanafikiri ndoa ni cheti, necessarily cheti, but not necessarily cheti.
Of course na kuna vitu
Kuna ndoa za kimila, umeona, kuna ndoa hizo sio za kikabila, sio wanafahamu wenyewe, mimi sijui, umeona, na kuna ile ya kuishi pamoja 6 months tayari technically ni wanandoa.
Na hiyo ya kuishi tu, dhana ya ndoa, kuishi pamoja kwa muda fulani, nyinyi tayari ni wanandoa.
Kwa hiyo kuna term nyingi ambazo watu wanatakiwa zile hawazijui, of course si walaumu, lakini cha msingi ni kwamba nafikiri kwenye majina hizi ni taratibu za kibinadamu.
Yeah. Traditionals.
Mimi I don't really
Sio kila traditional una follow. Kuna baadhi utachukua, kuna baadhi ya mila na desturi utachukua.
yes. Kuna watu wanataka kufanya lakini it's not necessary.
Sio, lakini yeah, but yeah.
Kuna watu wako obsessive.
Na hiyo yeah, which is okay, they can do that.
Unajua nafikiri wanaume, nazungumzia wanaume, yani wako obsessive kwamba wewe ni mke wangu, lazima jina langu utumie.
Wanaweza kufanya hivyo.
Then inaanza kusound vile kama ni pochi nimenunua. Umeona? I don't know.
Sasa inabidi pia kwa dunia inakoenda sasa hivi, wanawake hicho kitu wajue mapema kabisa kwamba kama wewe ni mtu ambaye unataka kujenga brand yako na unajua kabisa ndoa jinsi zinavyokwenda, itakuchukua ndoa ngapi kupata mtu ambayo ni sahihi.
Kama pochi nimenunua. Waamue.
Kwa hiyo utaendelea kukeep unabadilisha majina kila siku au utafanyaje? Kuna vitu ndio ni mila na tamaduni za kibinadamu zimewekwa, kuna zile nzuri, kuna zile ambazo hazina point yoyote. Kwa hiyo wewe utaamua, sio unasubiri ukishaolewa na mtu ambaye yuko obsessed kama baby hapa anavyosema, anataka ubadilishe jina, afu wewe unakuja kumwambia ah, mimi sibadilishi jina, haitakuwa sawa.
Alafu hata sidhani pia, alafu nafikiri hivyo vitu mapema mwanzo italeta ugomvi mkubwa, italeta ugomvi mkubwa sana, kwa sababu kuna ume wako obsessive kwamba lazima utumie jina lake, kama vile wanavyosema lazima ukae nyumbani ufanye kazi, lazima unizalie watoto watano,
Nafikiri hivyo vitu inabidi muongee mapema kabisa, sababu hata mimi na mume wangu tuliongea mapema. Yeah. Kuna vitu you communicate mapema, ujue kama je, naweza kufanya hichi kitu, tutaendana, kama sitaweza bora tu.
lazima muongee mapema, mtaendana, jina itakuwaje? Msioane tu kwa kuoana, afu baadaye mnaanza ugomvi baadaye inaibuka kwa vitu ambavyo mnaweza mkaongea mapema na kukubaliana.
Yes. Mambo ya magomvi yanaibuka.
It's just a name, it's not a big deal. It's sio big deal. Ukitumia utumie, iwe ni choice ya mtu. Actually inapendeza mtu mwenyewe akitaka kuliko kumlazimisha, kumforce.
Sio kwanza kumforce
By the way, unajua ubaya hiyo ni kwamba sidhani kwamba kuna mwanaume atataka kumwoa mwanamke ambaye anatumia jina la mwanaume mwingine.
hapo sasa.
You know
Aya, sasa lakini wasichokijua ni kwamba kama ushakuwa na hiyo lebo huko nyuma, yani bado watu wanaendelea kuibeba ile ya nyuma, wanakuja nayo kwenye current mahusiano ambayo hilo jina hali exist.
Halipo,
Yes, bora tu ubaki na jina lako. Mambo yakienda vizuri, well and good, lakini ulichukua precautions kwamba ikitokea bahati mbaya hivi vitu vimegeuka, wewe unakuwa safe, unaendelea na mambo mengine.
Nafikiri Nafikiri dunia ya sasa hivi tuna matatizo makubwa kuliko kuwa na wasiwasi ya majina.
Kung'ang'ana.